Huduma za kifedha ni sehemu muhimu kwa mwananchi kujikimu na kujiendeleza kiuchumi na kwa kuchangia kwenye maendeleo ya uzalishaji, biashara na uchumi nchini. Moja kati ya huduma ambayo imekuwa na mchango mkubwa katika kuwafikia wananchi wengi kwa kuwapa huduma za kifedha ni taasisi za mikopo zisizopokea amana.
Mchango wa taasisi zinazotoa huduma ndogo za fedha unakuwa na umuhimu sana katika kuwawezesha wajasiriamali wadogo, wafanyabiashara wadogo, wakulima na wananchi wengine kupata huduma za fedha ili waweze kuzalisha kama ni kilimo, kama ni viwanda vidogo, ili na wao waweze kuingia katika uchumi huo wa kati, lakini kuchangia katika uchumi wa viwanda. Mabenki peke yake hayawezi. Mahitaji ya watu ni makubwa, mabenki ni machache, lakini mabenki hayako vijijini. Walioko vijijini ni hizi taasisi zinazotoa huduma ndogo za fedha.
Umuhimu mkubwa uliokuwepo katika kampuni kama za kwetu ni kusaidia watu ambao wanahitaji mikopo. Katika tafiti mbalimbali zilizofanyika za SMEs, biashara ndogo na za kati, tatizo kubwa limekuwa ni mitaji, kwamba haitoshi. Kwa hiyo sisi tunajaribu kupunguza hilo tatizo la mitaji katika biashara za kati na biashara ndogo.
Pamoja na mchango mkubwa ambao taasisi za mikopo zisizopokea amana zimeutoa, bado huduma hizi zimekuwa zikikumbwa na changamoto nyingi kwa pande zote mbili za watoa huduma pamoja na wapokea huduma ambao ni kundi kubwa la wananchi.
Taasisi ndogo za huduma za fedha kwanza kabisa zilikuwa hazina usimamizi, kwa kuwa kulikuwa hakuna sheria mahususi ya kusimamia hizi taasisi ndogo za fedha. Tatizo nyingine pia kulikuwa na swala la kuwalinda walaji katika hizi taasisi ndogo za fedha, lilikuwa ni tatizo kubwa, hususan katika mikataba ambao wananchi wetu wanaingia na hizo taasisi. Zimekuwa ni mikataba ambayo kwa kweli sio ya uwazi, imeandikwa kwa lugha za kigeni na riba zilikuwa ni kubwa sana kwenye hizo taasisi ndogo za fedha.
Kwa kutambua changamoto hizi, serikali kwa kushirikiana na wadau wa huduma za kifedha walichukua hatua ili kuimarisha huduma na taratibu za taasisi hizi na kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi na kuweka utaratibu kupitia mapitio na utungaji wa sera, kanuni na sheria zitakazosaidia kuboresha huduma na kutatua changamoto zilizokuwepo.
Ujio wa sheria hii kwanza kabisa inakuja kutatua lile tatizo kwamba taasisi zilikuwa hazina usimamizi. Kwa hiyo sheria sasa inaweka usimamizi wa hizi taasisi ndogo. Kwenye sheria hii mpya tumeweka sharti la kuwalinda watumiaji wa huduma ndogo za fedha na kumtaka mtoa huduma ndogo za fedha basi aweze kuweka dawati kwanza la kutatua migogoro, kutoa elimu na kuweka uwazi kwenye masharti ya mikopo ikiwepo riba.
Wananchi na watoa huduma wanao wajibu wa kufanya ili kunufaika na kanuni hizi na sheria mpya za huduma ndogo za kifedha na kuhakikisha ubora wa huduma na upatikanaji wa huduma zenye tija kwa wananchi na ukuaji na ustawi wa watoa huduma.
Kwa sisi taasisi za kifedha, sheria hii ni nzuri kwetu kwa sababu imeshatupa mwongozo sasa ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuwahudumia wateja ambao tunawapa huduma. Na vile vile sheria hii kwa upande wa mtu ambaye anapata huduma kutoka kwenye taasisi hizi za kifedha, ina maana kwamba na yeye anaelewa ni kitu gani anapaswa kufanya, kwa sababu lengo letu ni kutoa huduma kwao na kuwasaidia waweze kupata mikopo, waweze kujiendeleza.
Natoa rai kwa watoa huduma ndogo za fedha wafuate sheria hii. Tusipofanya hivyo, tutachukuliwa hatua na tutadhulumiwa hela zetu, na utakapoenda kulalamika utakuwa sasa, kwa kuwa sheria haitakutambua, utakuja huna mahali pa kulalamika. Kwa hiyo nawaombeni tufuate sheria na kanuni, na hivyo sekta yetu ndogo ya fedha itakuwa ndo msingi sasa wa kuondoa umaskini na ukuaji wa uchumi katika nchi yetu.